Ni uchoyo wa kiwango cha juu sana wa kiroho kwa mtu kuingia katika chumba cha ibada cha maombi, chumba cha sala, na akaomba kwa ajili yake na mke wake na watoto wake pekee, akaacha kuwafanyia intercession, kuwasogeza watu wengine, majirani zako, waumini wenzako waliopinda, wachungaji unaowalaumu kwamba hawaendi sasa na viwango vinavyotakiwa, wasogeze kwa Mungu, wasogeze kwa Mungu. Isaya 59:16, 59 Isaya 16. Akaona kuwa hapana mtu, akaona kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Aliona Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye ameamua kusimama kama Musa. Akaona hakuna mwombezi, hakuna intercessor ambaye yuko tayari kuingilia kati kwenye kesi za watu, ambaye yuko tayari kuingilia kati kwenye kesi ya mume wake, aliye ambaye yuko tayari kuingia kwenye dhambi za mke wake, watoto wake, waumini wake, waumini wenzake, majirani zake, wafanyakazi wenzake wanapitia tabu, anasherekea, anafurahi badala ya kuumia na kuingiza katika maombi ili Mungu afanye jambo. Unaweza usijue ni lini na kwa namna gani, lakini Mungu bado anafanya. Mungu anatafuta waombezi. Mungu anatafuta watu ambao watabeba mizigo ya watu na kumsogezea kupitia Yesu Kristo. Je, maisha yako bado unajiuliza kama ungekuwa ni wewe ni Musa, umepewa ofa ya kupewa sifa zote za kuingia mbinguni, lakini wenzako wapotee. Je, ungekubali? Musa anatupa fundisho kubwa sana, lazima tuwajali wenzetu. Musa anatupa fundisho kubwa sana lingine, kwamba mtu akiwa karibu na Mungu haogopi wa dhambi, hakimbii. Nuru haikimbii giza, giza ndo linakimbia nuru. Mtu akiwa karibu na Yesu haogopi mtu mwovu, atamfuata na kumsaidia. Je, we ni wale wa Kristo ambao wanakusanya listi ya maovu ya watu, lakini hauna uthubutu wa kuwasogelea ili waelekeze njia sahihi wapate kumjua Mungu? Ninakutia moyo mpendwa, acha hiyo tabia. Mwambie Mungu, nipe neema, nipe roho ya upole, roho ya kupenda watu iliyokuwa ndani ya Musa.